Jiachie na Jiti, tairi mpya mjini. Matairi ya Jiti ni imara, salama na yanadumu muda mrefu. Jiti ina matairi sahihi kwa mahitaji yako.
Nasema tanguleni leo nataka kulala hapa hapa au kuna timu nataka kuifanyia ushushushu?
No, mimi nabaki hapa kutazama mechi ya Simba. Imekuwa ni kawaida yangu ninapokuja kucheza saa 10 nabaki mpaka saa 4 au saa 5 za usiku. Bahati mbaya tu Zanzibar sijakutana na klabu ambazo
Klabu za mpira au klabu za wazee?
Kwa mimi raha yangu ni mpira, nikimaliza niende kambini. Tunamshukuru Mungu tumepata matokeo katika mechi ngumu, mechi muhimu, mechi ambayo ilikuwa imejaa tension ya aina yake. Azam FC wamekuja wakiwa vizuri, wana timu nzuri kweli kweli msimu huu, wapo kwenye kiwango bora, wana wachezaji wazuri. Lakini wamekutana na Singida ambayo ina timu nzuri pia na ina dhamira ya kwenda hatua ya fainali na kuchukua kombe. Kwa hiyo sisi safari yetu inaenda vizuri. Hivi ninavyozungumza tumeshavuka hatua ya robo fainali, tunaenda nusu fainali na malengo yetu ni kucheza fainali na kuchukua kombe kurudi nalo Singida. Mimi ambacho nimefurahi, ndugu yangu Thabit Zakaria Zaka Zakazi, ombi lake limekubaliwa. Mwenyezi Mungu amesikia dua zake. Aliomba, nyinyi ni mashahidi. Zakaria aliomba goli zipungue, zitoke 4 zije 2-1. Yaani haya matokeo yalitabiriwa. Yaani kama kwenye vitabu vya dini tunasema yalitabiriwa, yaani ni unabii umetimia. Aliomba goli 2-1, zimepatikana goli 2-1, ni ushindi halali, tunamshukuru Mungu, tunasonga mbele.
Wanasema pengine kama sio kosa kosa za striker Mkolombia wangekuwa na hesabu mengine, manake mlikuwa mnazuia kupita kiasi.
Hayo ni mazungumzo baada ya habari, hayo ni mazungumzo baada ya habari. Hata sisi kuna kosa kosa nyingi zilitokea hapa za kina Elvis Rupia, lakini ndio hivyo, dakika 90 zimemalizika, mshindi ni Singida, tunaenda hatua nusu finali. Kuna mtu najua hapa kanuna sana.
Nani?
Anajijua kanuna sana.
Nani? Nani? Au anayechati? Shukrani.
Asante sana ndugu zangu.